Huhali gani mtazamaji wa Come TV Tanzania, karibu Come TV Matukio. Umoja wa Makanisa ya Kikristo wilaya Mbulu yahitimisha mafunzo kwa wachungaji mbalimbali ndani na nje ya wilaya Mbulu, ambapo mafunzo haya yamedumu kwa siku 4 kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 28 Juni mwaka 2024. Mafunzo ya siku 4 yamefanyika katika chuo cha Biblia wilaya Mbulu.
This is our Father's plan.
Huu ni mpango wa Baba yetu.
Overcome evil means we're in a battle.
Kushinda ubaya
Come TV Tanzania tumefanikiwa kuzungumza na Askofu Matthew wa kanisa la DNPC, ambapo amesema hilo ni agizo kutoka kwa Yesu Kristo, Mathayo 28:29 hadi 20, nikinukuu akisema, basi nendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Kuhusu semina hii na kongamano hili lililofanyika ni la baraka kwa sababu linalenga kujenga mwili wa Kristo ambao ni kanisa, si la dhehebu moja. Kama nilivyosema katika Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao. Hivyo mpango wa Mungu wa uumbaji ulipovamiwa na Shetani, Mungu aliandaa mpango mwingine wa ukombozi kupitia mwanawe Yesu Kristo. Kulingana na Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Alikadhalika, Askofu Matthew amesema mafunzo yaliyoendeshwa yamefanyika kuwa baraka na yamelenga kujenga mwili wa Kristo ambao ni kanisa na si dhehebu moja.
Kweli kuhusu semina hii na kongamano hili lililofanyika ni la baraka kwa sababu linalenga kujenga mwili wa Kristo ambao ni kanisa, si la dhehebu moja. Kama nilivyosema katika Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, au ndio niliopendezwa nao.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa ya Kikristo wilaya Mbulu, Mchungaji Agustino Halule, amesema kulikuwa na makusudi ya wachungaji kujifunza neno la Mungu katika nyakati hizi ambazo zina changamoto nyingi.
Hiyo tunamshukuru Mungu, toka tarehe 24 jioni wachungaji walipata nafasi ya kuingia mahali hapa. Tulikuwa na maksudi moja ya kuweza kujifunza neno la Mungu katika nyakati hizi na ambazo ni ya changamoto za mabadiliko wa dunia. Watu wengi wamekosa kushindwa kuamini neno la Mungu, wanaenda kwenye vitu ambavyo vinavyoonekana, wengine wakiambiwa mafuta inaponya, wengine wakiambiwa maji yanaponywa, lakini sisi tumejikita zaidi kwamba tunaamini katika maisha yetu neno la Mungu ndio majibu yetu, neno la Mungu ndio inaponya, sio mafuta wala sio kitu kingine.
Mchungaji Agustino Halule na mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa wilaya Mbulu ameendelea kusema katika semina hii walikuwa na vipindi maalum vya kuiombea taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Pia nishukuru sana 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 serikali yetu kwa ajili ya kuiruhusu imani yetu mbalimbali ambayo iweze kutumika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu pia. Lakini pia tulikuwa na nafasi nzuri pia ya kuiombea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tukamwomba Mungu, Mungu atusaidie, atupe viongozi wazuri. Lakini tunaendelea kumwombea pia rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote kwa pamoja waweze kuitumikia Tanzania na taifa letu kwa ujumla.
Mkuu wa chuo cha Biblia WAMA, Mchungaji Joseph, na yeye amezungumza na kusema amefarijika kwa namna ambavyo ameshiriki na wachungaji wengine zaidi ya 200, ambapo amesema chuo kimeweza kuwahudumia mambo mbalimbali ikiwemo malazi.
Kweli ni jambo ambalo limetutia moyo sana. Mwanzoni wakati ombi lililetwa kwamba tuwapokee wageni zaidi ya 200, nilipata hofu na mashaka, je, tutamudu? Lakini tunapofikia kilele cha kongamano hili, kwa kweli nimefarijika. Watu wamehudhuria zaidi ya 200, tumeweza kuwahudumu, malazi, utunzaji wa chakula, kila kitu kimekwenda vizuri. Na tumepata fursa, mimi na baadhi ya walimu tulioshiriki, tumeshapata fursa ya kukutana na baadhi ya watumishi ambao muda mrefu pia hatujakutana, lakini kwa wachache tumeelezea pia sifa na huduma inayofanywa na chuo hiki.
Mchungaji Faustini Manase kutoka kata ya Dongobeshi, kanisa la FPCT, naye kama mshiriki amezungumza na kumshukuru Mungu kuweza kuhudhuria mafunzo haya. Vile vile shukrani nyingi amezitoa kwa wawezeshaji kutoka nchini Marekani.
Jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kweli, kwa sababu tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza sana jinsi ya kuilea kanisa, jinsi ya kufundisha Biblia pia. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tulikuwa hatumjui sana kwa kina huyu mtu anaitwa Timotheo, lakini barua zake pia tumezichunguza kwa undani sana, kwa sababu mara nyingi sana tulikuwa tunakwenda kwa muda, lakini tukisimama kanisani inafika wakati ni vigumu sana washirika wetu kutuelewa juu ya masomo, namna ya kuanza kufundisha kifungu hadi kifungu.
Endelea kufuatilia Come TV Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti.